Kwa maandamano katika nchi yetu hii yanapelekea mafsada makubwa, na ndio maana sisi tunazungumza na kuyakataza, kwa sababu maelekezo ya dini yetu yako hivyo, kwa sababu tunatakikana tuseme, tunasema hivi. Achana na hivi vitoto vinavyozungumza mitandaoni, vinazungumzia Uislamu. Wengine wamekuja sijui na salamu mbili, salamu ya Kigalatia na salamu ya Kiislamu, unaunganisha shalomu alaikum, sijui mashallah, tumsifu Yesu. Huu hadha jahlun, huu ni ujahil, na Uislamu haukubali mambo haya, bali Uislamu unaitakidi kwamba huu ni mzaha, huku ni kuichezea dini. Kwa hiyo jitahadharini na hayo mnayofanya, mnazidi kututia hasira. Shalomu alaikum ni kuchanganya Uislamu na Ugalatia sijui na Uyahudi. Uislamu hauruhusu hilo. Tunaishi kwa amani na jirani zetu wasiokuwa Waislamu, naam. Tunafanya kazi kwa pamoja, naam. Tunaishi kwa pamoja, naam. Lakini kila mmoja ana misingi katika dini yake. Usijaribu kuchanganya, unaleta jambo baya zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man tashabbaha biqaumin fahuwa ish minhu, mwenye kujifananisha na watu basi ni katika wao. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mwenye kujishabihisha, kujifananisha na watu katika jambo lolote, la salamu, la maongezi, la mavazi, ukijishabihisha nao wewe ni katika wao. Kwa hiyo achana hizi habari, jitahadhari ewe Muislamu, kijana wa Kiislamu unaojiita Gen Z, hii haikuhusu. Achana hizi habari, si maandamano, si hayo mambo wanaodai kwamba salamu sijui unaunganisha ionekane ni kitu kimoja, haikuhusu. Achana nayo, unamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wanadai Gen Z hawana dini. Nani kakwambia? Gen Z wa Kiislamu wana dini na dini yao ni Uislamu. Gen Z wa Kiislamu wana dini na dini yao ni ya Kiislamu, iliyokataza maandamano, iliyokataza ujinga ujinga huo.